Yes, yo, alright, thanks for watching and listening Uni Media kwenye YouTube, lakini pia asante kwa yote yule ambaye tayari umesha subscribe na kugusa kengele kwa sababu wewe ndo mshikaji wetu nambari moja kabisa na habari zote ambazo tunakuwekea kupitia kurasa zetu mbalimbali kwenye YouTube, lakini pia Instagram, ukiandika Uni Media TZ unakuwa unatupata vyema kabisa. Sasa leo kwenye U Trends ya Uni Media tupo na story ambayo inahusiana na mlimbwende ama mrembo GiGY Money ambaye of course alimake headlines back in days, siku chache ambazo zimepita, kwa sababu alikuwa na ugomvi mkubwa sana na ambaye anasemekana kama ni bwana wake ama mchumba wake, mpenzi wake ambaye tunajua ni mchizi fulani kutokea kule pande za Nigeria, West Africa, na tunajua kwamba amekuwa naye sasa hivi ni takriban muda mrefu sana, kwa sababu tangia ameachana na aliyekuwa baba mtoto wake Baba Kaila, sasa hivi tunajua GiGY Money iko very single and of course alikuwa anaendelea na drama zake zile zile za kwamba anadanga na issue kama hizo. Yani tunajua GiGY Money ni mtu wa story hizo na haziishi kila siku. Sasa stori zile zilivyoenda na ukawa umetokea ugomvi, tukaona amezinguana na mama yake, lakini at the same time wakawa wamekorofishana kupelekea kiasi kwamba wakawa wamechafua sana Instagram na social network mbalimbali. Of course stories zikaanza kusambaa mitandaoni kwamba GiGY Money amepigwa, lakini pia GiGY Money alipanic kinoma kwa sababu tuliona kwenye stories alikuwa anaingia sana live stories na alikuwa anaelezea hisia zake kiujumla, na kikubwa ambacho alikuwa anakifanya yeye ni kuonesha mashabiki zake kwamba she's okay, lakini hakuwa sawa. Sasa jana amewashtua wengi sana baada ya kupost kwenye Instagram yake na akaandika maneno ambayo yaliwashtua wengi sana. Aliposti picha ambayo ilimuonesha mchumba wake akiwa amesimama naye, lakini amesimama nyuma, amekaa kwenye engo yake, na aliandika, "We have no doubt in our minds that everything happens for a reason. Every single thing, the good and bad, all leads us where we meant to be." Sasa tafsiri ya caption ile ikapelekea watu kwamba moja kwa moja basi GiGY Money atakuwa tayari amesharudiana na yule jamaa, na what came back ni response ya kila mmoja alikuwa anazungumzia kwake kwenye comments. Wengine wakamwambia kwamba GiGY Money huwezi kuchomoa kwa huyo jamaa, kwamba jamaa huenda bwana akawa sio mchezo mchezo, yani show zake zikawa za kibabe na issue kama hizo, lakini pia huenda kama uzingatiaji ukawa ni mwingi sana, japokuwa GiGY Money anasema kwamba Muni akiwa Bongoland anatembelea gari ya GiGY Money, lakini at the same time GiGY Money ndo anamlenda kwa kila kitu. Ukiangalia swala zima la shopping kwenye issue ya kuvaa, issue ya chakula na michongo kama hiyo hapo. Kwa hiyo tuangalie sasa hii issue inaenda vipi, na GiGY Money sio kawaida yake kuweza kufanya vitu kama hivi. GiGY Money tunajua ni mtu ambaye yani akiingia na hii anaingia anatoka na hii, afu trending na stories zinakuwa zinamhusu yeye. Kwa hiyo huenda pia kana create kitu hapa, ama huenda hii story kama sio ya kweli, ama huenda GiGY Money kama amerudiana, afu tukawa tunaona habari kama hizi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuendelea kukaa na sisi kwenye kurasa zetu mbalimbali, haswa YouTube. Ukiandika Uni Media afu ukisubscribe na kugusa kengele utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu habari zote na stories zote ambazo zina make over kwenye social platform mbalimbali tunakuwekea kupitia Uni Media. Lakini pia Instagram ukiandika Uni Media TZ ndo habari ya mjini. Naitwa Chance TZD, that's my name kwenye Instagram, lakini pia Twitter andika Chance TZD_, afu tukapeane maujuzi kule kule chapa.